Mambo yamebadilika. Waswahili wanasema kwamba usichokiona leo basi kisubiri kesho utakiona. Wazalendo wamemtaka gavana wa Kivu ya Kusini kurudi mjini Kinshasa. Nini chanzo cha haya yote? Uchambuzi zaidi ni ndani ya habari zetu hizi. Bila shaka utakuwa wewe ni mzima wa afya popote pale ulipo, mtizamaji wa Said TV Media. Hii ni Said TV Media na mimi ni Espoir Mukubure Muhamba. Wazalendo wamemtaka gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini Bwana Jean-Jacques Purusi kurudi mjini Kinshasa kutokana na kile walichokisema cha kuwa na wasiwasi naye kuchukua kwa baadhi ya misaada ya wazalendo kutoka kwa vitengo mbalimbali vya serikali kama vile vya wachuruzi wa mji wa Uvira ni sababu kuu za gavana huyo kuwapa wasiwasi wazalendo wa mkoa huo. Suala la kusisitiza msaada wa chakula pamoja na vifaa vingine vinavyotazamiwa kuingia mjini Uvira kupitia Bukavu, eneo ambalo linadhibitiwa na waasi wa M23. Wazalendo hao wamezidi kupinga jambo hilo. Hao wamesema mpango wa kumteua gavana wa kijeshi wa mkoa wa Kivu ya Kusini wa wazalendo upo njiani ili waweze kujiongoza kama ipasavyo na dunia yote ishangae kwamba wazalendo wana mbinu za kuweza kuongoza na kuweza kushinda vita. Koordineta wa majeshi ya kizalendo kusini mwa mkoa wa Kivu ya Kusini Bwana Samadari Mwamiwe Mbasi amezungumza na Said TV Media Jumatatu hii ya tariki 21 Julai mwaka 2025 na kusema yafuatayo.
Mimi ni kiongozi Samadari Mwamiwembasi, coordinateur wa wazalendo wa Sud Kivu, combattant patriote, sentinelle de la RDC, CVDP. Ninakuja na mambo matatu compte tenu na resistance ambayo tumefanya hapa. Gouverneur Jean-Jacques Purusi hakukuwa hapa. Naomba Kinshasa dans les médias tunawaremettre mtu wenyu arudie Kinshasa. Tunawaremettre gouverneur arudie Kinshasa, aache kuvuruga wazalendo, sisi tupiganie nchi. Sababu alikuja kwanza hakushukuru wazee wa busara, hakushukuru wakomersa wa Uvira, hakushukuru wazalendo. Alianza matatizo ya kuvuruga wazalendo, kuwanyang'anya kunyang'anya contribution ya effort de guerre ambayo DGDA imetupatia na hydrocarbure na FONER na OCC ikipitia kwa hawa wafanyabiashara wetu wa hapa Uvira. Leo ana ordonnance DGDA anatuambia kwamba haiko taxe ya province, ni bufranga budogo bwenye DGDA na hydrocarbure na OCC na DG na FONER na wapetrolia ambao wameweza kusaidia wazalendo. Sasa yeye amekuya kukamata, ana ordonnance kuba club de pétrolier na anaanza kuintimider kama atawafunga na naambia bakomersa keme atabatraiter comme ba M23. Ye mwenyewe alitoka Bukavu, aliacha M23, alikimbia na hakuna risasi. Kwa hiyo mimi kama coordinateur wa wazalendo tunaomba gouvernement ibebe mtu wake, atakuya kuya, hatukatali ni gouverneur wa nchi, atakuya kuya wakati tushamaliza tushafukuza M23, tumurudishe yeye Bukavu, aende kama isimamia Bukavu. Neno la pili, kutuambia eti magari na makamio ya chakula na madawa itoke Bukavu mu M23, eti tuifungulie njia ikuye Uvira inakia kusaidia watu wa Uvira. Ni madawa ya kusaidia watu wa Uvira au ni madawa ya kuya kuua watu wa Uvira? Ni chakula ya kuya kusaidia watu wa Uvira au ni chakula ni sumu ya kuya kupatia watu wa Uvira? Koma chakula itoke Bukavu ikuye hapa Bukavu ni M23.
Bauaji barebelles benye bako wanataka babalkaniser nchi yetu. Yeye gouverneur aseme eti ni chakula ipite pale. Nasema kama kiongozi wa uzalendo, wa généraux wangu ambao muko mu ligne de front na watoto wote wazalendo wa combattants wa résistants wenye muko mu ligne de front, hizo magari musikie sauti ya Général Makanaki Kasimbira John, commandant région wa wazalendo Makanaki, ambayo amesema hiyo magari yote ikifika pale muichome. Hiyo ndio maana tunasema gouvernement central murudishe mtu wenyu. Tunaona venye ikwamo habipatani na sisi wazalendo. Bozungisa mutu na bino azonga na Kinshasa, bozuwa gouverneur na bino azonga na Kinshasa. Biso toza kaka tozowela tobunda tobatela yokolo, les terres de nos ancêtres. Hiyo ndio tuko tunapigania. Hiyo kwa kutuambia tuko muvita ete tajenga mapavés, mabarabara ya mapavés. Wakati gani alikuwa Bukavu hakujengaka? Niliwaambia kama mu club de pétrolier ya Bukavu iko na $500,000. Jua nini hawezi kamata ajengeshe kwanza ile $500,000? Hapa Uvira mu club de pétrolier muko $100,000. Kwa nini hakukamata ile $100,000 njo ajenge ndani? Anataka tu akamate ubu contribution ya effort de guerre ya batoto, njo batoto bakose chakula, bakose nguvu ya front. Kwa hiyo ninaomba mimi kama coordinateur wa wazalendo Samadari Mwami Wembasi ambaye amesensibiliser na kupeleka watoto mu ligne de front, na leo nisha sensibiliser wengine watoto na hivi wako wanaenda mu ligne de front. Kwa hiyo watoto washa kusanyika wengi kumayamoto, wengine wako Bwegera kwa Général Mupara. Hao wote wengine nitasukuma ku ligne de front. Tuna renforcer front ya bale bafape ba zamani, babale ba démobilisés, ba anciens combattants bote banalamuka, tupiganie inchi. Hatuko distrait. Maaccords ya Ottawa ya M23 na gouvernement haiwezi kutudistraire, sababu eyo M23 iko na jirenforcer, maana bako banataka bakamate Uvira pour que babalkaniser nchi. Alors tunaona kama byenye huyu gouverneur iko nafanya haviko vitu ya kusaidia wazalendo tupiganie nchi, haviko vitu ya kusaidia Tshisekedi, garant de la nation, président wa nchi ya Congo, haiko vya kusaidia garant de la nation. Tolobi boye, président de la République, gouverneur na yo oyo otii awa aza mutu wa kusunga mboka te, aza kaka mutu wa koyela problème mpona biso bazalendo tozanga force na front. Kwa hiyo tunaomba mumurudishe Kinshasa, province ibakie, tutatia commandant umoya na kuwa gouverneur militaire wa wazalendo pour que tupiganie nchi. Na sisi tumesema tuko nyuma ya FARDC, tuko nyuma ya FARDC, tuko nyuma ya commandant secteur. Commandant secteur mwenye yuko hapa ni mzalendo. Tuko nyuma ya garant de la nation Felix Tshisekedi, tuko nyuma ya gouvernement central ya Kinshasa kwa wale wenye wako wazalendo, ili tukomboe nchi yetu zidi ya hawa warugaruga wa Rwanda. Kwa hiyo ninasema kama kiongozi wa uzalendo Samadari Mwami Wembasi, tuna remettre gouverneur kumikono ya serikali ya nchi ya Kongo. Kwa wakati wowote hata patana na wazalendo, ni mtu ambaye anataka kuangusha Uvira kama gisi waliangusha Bukavu, balikimbia Bukavu bila risasi. Na leo tena njo wenye anataka kusema magari ilete bunga kutoka Bukavu mu M23, magari zilete madawa kutoka Bukavu mu M23. Hiyo ni madawa gani? Na quelle collaboration ya benye bako mu M23 na benye bako na shie barebelles benye bako banaua ba mama yetu Bukavu, bako banabaka batu Bukavu, banaua, banamwanga damu sio kuwa na hatia.
Mimi ninasema kama kiongozi wa wazalendo, coordinateur wa wazalendo wa Sud Kivu, hatutaki hiyo manyanga, na kama hapana vitu vitaharibika hapa, kwa sababu sisi hii ni udongo wa mababu zetu. Niliwaambiaga kwamba hapa hapatoki mtu na M23 pamoja na Mungu haitafika Uvira, na Mungu wetu amesimama pamoja na sisi, na hapo tumerenforce watoto, na hapo tumerenforce watoto na mtindo mpya wa kila kitu ili kufukuza adui pale Kamanyola, na tunaenda mpaka Bukavu. Hatutaki mtu wa kuvuruga watoto hapa juu ya budongo ya mababu, juu ya nchi ya Kongo. Hatuoni kuheshimia mtu mwenye hataki kuheshimia nchi ya Kongo. Hatutaki kuheshimia mtu mwenye hataki kujiheshimia kwa kuleta mchango wake tupiganie nchi, kwa sababu tunajua yeye ni iko Belgique, gouverneur ni Mubelge. Vita tapamba moto hapa, tapanda ndege na kwenda yake Belgique. Sisi tutabakia hapa na watoto wetu na babibi yetu na bamama yetu. Sasa yeye ashajiendea, alikuwa asharuka, sisi tulibakia sie peke hapa. Alikuwa rudia kwa sababu amani inakuwa, alisikia kama wazalendo tuliresiste, ndio maana nakuya inakuwa kukia kunyang'anya wazalendo ma contribution ya effort de guerre ambayo tumepewa. Hiyo njo tunasema bongo na bongo mtupu. Ile contribution ya effort de guerre inabakia ya uzalendo. Nimewaambia wa club de pétrolier, mtu mwenye atapana hizo franga ku province ajue ya kwamba atazilipa mara pili. Ni Samadari Mwami Wembasi, coordinateur wa wazalendo wa Sud Kivu.